Gundi ambayo unaweza ukafanyia kazi zozote zile. Sasa kuna kitu kingine cha nyongeza kwamba hii gundi ukiinusa inanukia nini? Inanukia petrol. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiongeza sasa, ukatafuta hata perfume ile ya sabuni ukaweka kidogo humu ili kuvunja hii harufu ya nini? Kuvunja hii harufu ya petrol. Hey, mabibi na mabwana, karibuni tena RABAONE TV, na leo tunaenda kuongelea jinsi ya kutengeneza gundi. Unajua swala hili watu wengi walikuwa wananiuliza sana na wanasumbuka sana, kwa wale ambao tunatengeneza mifuko mbadala au tunaotengeneza bahasha za kaki. Na kiukweli mtu unaweza kugharamikia shilingi 75,000 au 85 unanunua bando lile la mifuko, lakini pia bado kuna gharama ya kupata gundi. Na sasa nimeona tufanye kitu kimoja ili turahisishe kidogo, tupate kidogo na sisi tuwe na unafuu kidogo, hata tukiingia sokoni tutakachokipata kitu kiwe cha kwetu tu, yani ile tusiwe tunagawana mara gundi mara gharama za nini. Kwa hiyo gundi tutengeneze ya kwetu wenyewe. Ndio hichi nilichokuja kufanya leo hii, na kwa yeyote yule ambaye alikuwa anaulizia aonyeshwe jinsi ya kutengeneza gundi, basi hii ndio fursa sasa ya kukaa hapa na kufuatilia kwa makini sana sana sana. Hii ni RABAONE TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba subscribe. Unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuungane hapa RABAONE TV. Mimi ni kijana Nasro wa RABAONE TV. Na tuanze moja kwa moja utengenezaji wa gundi hii. Unajua gundi zipo za aina nyingi sana. Watu wanatengeneza gundi za unga wa ngano, watu wanatengeneza gundi sijui za mambo mengi mengi, ila sisi tunakuja kutengeneza gundi. Hii ni special kabisa gundi. Hii ni gundi special, sema imemisi vitu vichache tu, lakini ni special gundi kabisa, na inafanya kazi kwenye kitu chochote kile, kwenye bati, kwenye ubao au mbao, kwenye karatasi na mengine mengi zaidi. So tunahitaji tuwe na nini? Kwanza tunahitaji tuwe na styrofoam. Hii inaitwa styrofoam au tunaweza tukaita ni boya, sawa? Ila kwa jina kamili inaitwa styrofoam, lakini tunaweza tukaita boya tu. Ili hapa tunahitajika tuwe na chombo cha kutengenezea. Pia tunahitaji tuwe na malighafi inayoitwa acetone, sawa? Acetone au gasoline, sawa? Acetone na gasoline, hii ndio malighafi kabisa kutengenezea gundi kabisa kabisa. Lakini sasa sisi hizi malighafi hatuwezi kuzipata. Kwa hiyo kama hatuwezi kuzipata tunafanya nini? Sisi tunatengenezea malighafi inayoitwa petroli. Nikiongea petrol kila mtu anaifahamu, Wafaransa wanaita essence petrol. Sisi tutatumia petrol, sawa? Sisi tutatumia petrol. Unaweza ukaenda kwenye petrol station yoyote ile, unaenda kununua petroli yako, unahifadhi kwenye kidumu chako, ila hakikisha tu kwamba uwe makini na moto. Hii ni petroli, kwa hiyo inaweza kalipuka au unaweza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na hii petroli. Na so kitu cha kwanza kabisa kitu tutakachoenda kukifanya hapa ni kuchukua petroli kumimina kwenye chombo chetu hiki. Jamani, hii ni petroli, hakikisheni muwe makini sana na hii. Hii ni petroli kabisa. Hiyo hiyo petroli unayojua inayofanya kazi kwenye pikipiki, bajaji na mengine mengi huko ya. Kwa hiyo kuweni makini sana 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 na hii petroli kwa vijana wenu au familia zenu pia. So hii styrofoam yenyewe ukishaweka petroli yako hivyo, sorry, ukishaweka petroli yako hiyo unakata tu kipande kidogo kama hiki, unaweka kwenye petroli yako. Yeah, nadhani unaona kinavyochemka, eh? Sawa. Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa ni hivyo tu, unakata unaweka.
Unakata, unaweka, kinaisha chenyewe kinayeyuka, unakata, unaweka. Nadhani unaona vizuri. Unakata, unaweka. Nasisitiza tu jamani, umakini wa hii hapa. Hii hapa ni petrol, kwa hiyo inaweza kalipuka muda wote kama upo kwenye moto. Kwa hiyo hakikisha unapotengeneza hii usiwepo karibu na moto kabisa. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni hii hapa, unakata, unaweka, unakata, unaweka, unakata, unaweka. Hii itaturahisishia kidogo na kutupunguzia gharama za nini? Itatupunguzia gharama za kununua gundi mara kwa mara. Hii ni gundi original, inafanya kazi kwa 100%. Na hii wengi wanaitumia hata kwenye nyumba yani. Wenye watu wenye mabati ambao kidogo yana matobo wanatumia hii hapa kuripea au kufunga ili kufunga hayo matobo matobo ambayo yanavuja labda. Yaani kama unaweza ukapata malighafi ambayo nimekutajia hapo, asetoni au gasoline, itakuwa vizuri sana, maana zile ndio zinafanya kazi kabisa nzuri na quality nzuri. Sawa, ni tofauti na hii hapa, lakini ukikosa ya mbuzi basi nyonya ya mama, na ukikosa ya mama hata ya ng'ombe hapo pia unaweza ukanyonya. Ndio maana tunafanya hivi hapa, tumeamua tufanye hivi ili kurahisisha na kuepuka gharama za gundi kila mara, gundi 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 gundi. Nachukua pesa nyingi pia kununua gundi. Kwa hiyo kwa nini tusifanye hivi? Na hivi hapa, sorry, sijakwambia hii styrofoam inapatikana wapi? Hivi si vinapatikana tu kwenye maboksi, unanunua sabufa vipo ndani mule, unanunua kitu fulani vipo ndani mule, unanunua nini, kila kitu unajua ukikitoa dukani ambayo ni vitu vikubwa vikubwa. Haya madude yapo haya. Kwa hiyo haya hata yasumbui. Wakikuuzia gharama kubwa sana, labda ikizidi gharama kubwa sana iwe ni shilingi 1000 au 2000. Kwa hiyo hii haina gharama. Kwa hiyo unaona ule mtikisiko wa mara ya kwanza au mchemko wa mara ya kwanza ulivyokuwa unachemka ni tofauti na sasa hivi kidogo. Kwa hiyo ni wewe ukiona umeweka hizi styrofoam nyingi, unaweza ukaongeza tu kidogo petroli yako au essence wanaita Wafaransa, unaweza ukaongeza kidogo ili iendelee kufanya nini? Kuchemka. Kama hivi, si unaona kama hivi imepoa, ni kama vile imepoa. Kwa hiyo unaweza ukaongeza kidogo ili iendelee kufanya nini? Kuchemka. Sawa, eh? Unaweza kuongeza kidogo ya petroli ili viendelee kufanya nini? Viendelee yani kuchangana vyote vizuri. Sawa, nadhani hapo hivyo ina sawa. Hii gundi ni wewe unataka iwe nyingi ya kiasi gani? Kama ukitaka viwe vingi sana, unaenda tu unaongeza tu hizo styrofoam hadi hapo, unakoroga gundi yako. Sawa, eh? Unachanganya vizuri, unachanganya vizuri sana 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 kama unavyoona. Sema styrofoam yangu mimi au boya kidogo ilikuwa na uchafu uchafu, ndio maana umeona gundi imekuwa nyeusi sana. Lakini ingekuwa ni jeupe ungeona pia weupe ungepatikana humu kwenye gundi, lakini kwa kweli ilikuwa na uchafu uchafu, ndio maana unaona ina nini? Ina weusi fulani. Ule uchafu wote umejifyonza na uchafu wote umeonekana kwa juu kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ni rahisi sana kutengeneza gundi. Hii hapa tayari tuna gundi. Sawa? Hadi hapa hivi tayari tuna gundi. Tena gundi OG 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 ambayo inafanya kazi nzuri sana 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 sana.
Haina gharama, gharama yake ni ndogo sana. Wengine haya ma styrofoam huwa wanayatupa tu, akishanunua kama ni sabufa, akinunua kama ni nini, anachukua tu anatupa. Kwa hiyo unaweza ukachukua tu ukakusanya ukapeleka zako nyumbani, ukaenda ukanunua zako nini? Ukanunua zako hiyo petroli, ukaja ukatengeneza. Nadhani unaona ni gundi ambayo ni special kabisa, tena nzuri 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 kwa matumizi yote yale. Kwa hiyo kwa wewe wa mifuko ambao tulikuwa tunasumbuka kununua labda zile Lion, sijui kununua nini, hii hapa inatosha. Na ili tujue kabisa kama inatosha, inabidi nijaribishe kabisa kutengeneza na mfuko hapa hapa, nione je inafaa. Haya kama mabahasha haya ya kawaida. Ngoja tuone je kweli inafaa. Sije tukatengeneza tu kumbe haifai. Usiwe unaweka vingi tafadhali. Kama kawaida yetu, kama nilivyokuwa tukijifunza kwa video zilizopo nyuma hapo, unaweza ukapitia pitia tu ukaangalia baadhi ya video ambazo tumewahi kutengeneza mifuko hii au bahasha hizi za mifuko mbadala wanaita, au bahasha hizi, unaweza ukapitia pitia ukaangalia angalia, zipo nyingi tumetengeneza ambazo hazivujishi maji au hazipitishi maji. Nyingi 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 zipo humo kwenye channel yako hii ya Rabaone. Unaweza ukapitia hapo ukaona mingi tu. So usiweke gundi nyingi, usipake gundi nyingi, unapaka tu kidogo tu ya kawaida. Sawa? Usipake gundi nyingi kivile, unapaka tu gundi ya kawaida. Gundi tu ya kawaida, maana hii ni gundi kabisa yani, usiwe hata na mashaka, hii ni gundi kabisa kabisa kabisa. Na itakuondolea gharama, itakuondolea gharama za gundi. Sawa? Upake gundi, yani upake gundi ndogo ili hata huku juu huku isiwe inaonekana. Maana kuna wengine unakuta anatengeneza gundi imejichora kabisa kwa juu. Kwa hiyo sio unaweka gundi ile, ni kwa sababu anabumbika gundi, yani anaweka gundi nyingi. Lakini unaweza ukaweka tu gundi ya kawaida ndogo tena ya kawaida. Kwa hiyo ni hali kama hiyo hapo. Hii na uhakika itapunguza kabisa gharama za uzalishaji. Jamani, hapa najaribisha tu gundi. Kwa hiyo tusipende sana kuweka umahiri, tunajaribisha tu gundi kweli ni yenyewe. Yeah. Yes. Natengeneza tu kibahasha tu cha. Kisha tengeneza hivi, unaipa kidogo muda ikae ili ishike vizuri. Unaipa muda ili ikae na ishike vizuri. Kwa hiyo I say, niseme kwamba hii ni gundi ambayo itakusaidia kwenye utengenezaji au uzalishaji wa vitu tofauti tofauti vya viwandani, kama unavyo nani, kama unatengeneza mabahasha, kama unatengeneza nini. Hii hapa ni gundi ambayo itakusaidia sana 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 sana. Kwa hiyo gundi ambayo haina gharama, gundi yenye gharama kidogo, gundi ambayo unaweza ukafanyia kazi zozote zile. Sasa kuna kitu kingine cha nyongeza kwamba hii gundi ukiinusa inanukia nini? Inanukia petrol. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiongeza sasa, ukatafuta hata perfume ile ya sabuni ukaweka kidogo humu ili kuvunja hii harufu ya nini? Kuvunja hii harufu ya petrol. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Hii ni Rabaone TV, mimi kijana Nasra Rabaone.
Usikose kusubscribe, pia usikose kumwalika ndugu jamaa na rafiki yako. Tuungane hapa Rabaone TV tuendelee kufanya mambo mengine ya kijasiriamali na kuzalisha bidhaa mbalimbali za viwandani. Karibu.